Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephine Shija kutokea Pazia TV. Bado tuko katika mji wa Dodoma na eneo tulilopo ni eneo la Msalato. Tupo kanisa la Mtakatifu Andrea, ni kanisa la Anglikana, na leo tulikuwa na kwaya ya uinjilisti ya Mtakatifu Andrea hapa katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrea Dodoma Msalato. Tulikuwa nao pamoja na tukafanya nao mahojiano, na kama unavyoona hapa tuko katika eneo la kanisa na ni jengo la kanisa. Twende tukajionee yaliyojiri katika mahojiano hayo.
Haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya Yesu. Nitaimba sifa zako siku zote Baba, maana umetenda mambo makuu. Haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya Yesu. Nitaimba sifa zako siku zote Baba, maana umetenda mambo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kasisi Jobu Musa Mwaluko. Kwa neema ya Mungu ni mmoja wa makasisi katika Diocese ya Central Tanganyika, Kanisa Anglikana Tanzania. Namshukuru Mungu sana kwamba tunahudumu katika parish hii ya Miyuji. Ni miongoni mwa wachungaji wanaojitolea kwa maana ya part time, na hapa niliposimama ni kanisa la Andrea Mtakatifu, moja ya makanisa ya parish yetu ya Miyuji katika diocese yetu ya Central Tanganyika. Na mahali hapa ndipo ambapo inapatikana kwaya ya Andrea Mtakatifu, ambao kwa kweli wamekuwa na nyimbo nyingi nzuri za kumtukuza Mungu, na tunaona jinsi ambavyo Mungu amewapa kipawa na kipaji kizuri na kuhubiri Injili katika maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi kwa jinsi ambavyo wamejaliwa. Na kwa neema ya Mungu pia ni mmoja wa walezi wa kwaya hii ya Andrea Mtakatifu. Tunawakaribisha sana wengi ambao mngelipenda kuja kusali pamoja nasi. Ibada zetu zinaanza saa 1:30 kila Jumapili, lakini kuna vipindi saa 1:30 asubuhi na kuna vipindi vingine hapo katikati ya juma. Na makanisa yetu mengine ni pamoja na lile la Utatu Mtakatifu hapo chini kidogo na lingine dogo Marko Mtakatifu, ambayo yote yanaifanya parishi yetu ya Miyuji. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya yote ambayo yamefanywa na wenzetu ambao wamekuja kuona huduma yetu na hata kuirusha katika maeneo mbalimbali, na ninyi ambao mmejaliwa basi kuona nini ambacho tunakifanya pamoja katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe na asante sana kutusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Gladness Anderson kutoka hapa Msalato, Dodoma. Ni mwanakwaya wa Andrea Mtakatifu, kanisa la Andrea Mtakatifu hapa hapa Msalato, Dodoma. Ninatumika kwenye kwaya hii hii Andrea Mtakatifu kama mwimbaji, kama soloisti na kama mwimbaji wa kawaida. Karibu sana, tunatambulisha nyimbo yetu mpya inayoenda kwa jina la Haleluya. Nyimbo hii inapatikana kwenye platform zote. Platform zote unaweza kuipata bila tatizo. Karibu sana kusapoti mpendwa, na Mungu akubariki. Na mimi ni Gladness, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Silas Mwihambi, ni mwenyekiti na mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Andrea Msalato.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Rabani John. Mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Andrea Mtakatifu sauti ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Edwini John Makasi, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Rehema Samuel Lwanda. Mimi ni mwimbaji wa kwaya Mtakatifu Andrea. Naimba sauti ya kwanza, ya pili, lakini pia ni moja kati ya masoloisti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Eva Festo Maroda, ni mwimbaji wa Andrea Mtakatifu, naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Rebecca Senyegalo, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu, naimba sauti ya kwanza.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yohana Joshua, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu, naimba sauti ya tatu.
Bwana asifiwe. Naitwa Mesha Kimusa Mwaluko, ni mwimbaji wa kwaya Mtakatifu Andrea, na kwa neema ya Mungu kwa sasa ni mshauri ndani ya kwaya.
Lakini pia namtumikia Mungu hapa kanisani kama katibu wa kanisa.
Yesu asifiwe. Ninaitwa Musa Mwaluko. Mimi kwa neema ya Mungu ni mwimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Andrea hapa Msalato Dodoma, lakini ni katibu mkuu pia wa kwaya hii. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pendo Lusinde, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu. Kwa neema ya Mungu naimba sauti ya pili, pia ni mhasibu wa kwaya Andrea Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Phineas Mwijumbe, ni mwimbaji wa sauti ya tatu katika kwaya ya Mtakatifu Andrea, lakini kwa neema ya Mungu ni afisa mipango wa kwaya.
Kwa majina naitwa Joyce Daniel Mnyamvumi. Kwa neema ya Mungu naimba kwenye kwaya ya Andrea Mtakatifu, lakini pia ni chachiweka wa kanisa hili la Mtakatifu Andrea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Musa Lusinde, ni moja kati ya wanakwaya wakongwe kabisa kwenye kwaya hii. Nilianza miaka hiyo pia, na namshukuru kwamba na mimi ni mwimbaji mpaka leo, na ninaongoza kitengo cha muziki, ni mwalimu wa muziki kwenye kwaya hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaac Mwaluko, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu, naimba sauti ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwendwa David Tupa, ni mwimbaji wa kwaya Andrea Mtakatifu. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki cha kuhudumu katika kwaya hii. Lakini pia nimepewa nafasi na Mungu kuhudumu kama katibu katika kwaya hii ya Andrea Mtakatifu. Na zaidi pia Mungu alinipa nafasi ya kuwa kama soloist kwenye kwaya Andrea Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, live on live kutokea hapa mji mkuu wa Tanzania, tuko Dodoma. Bado tupo Dodoma na eneo tulilopo ni Msalato, pembeni kidogo ya katikati ya jiji la Dodoma. Hali ya hewa ya hapa ni nzuri kabisa, lakini leo tupo katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrea, na pembeni yangu niko na watu ambao wamenizunguka. Hawa ni wanakwaya ya Mtakatifu Andrea, ni kwaya kuu ya hapa tulipo, kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrea, na wanakwaya wa kwaya hiyo ndio tunao hapa sasa hivi. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Nzuri, tunamshukuru.
Nimefurahi sana kuwaona wanakwaya Mtakatifu Andrea.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana njema kabisa.
Amina za uzima. Amina. Kabla ya yote, natamani kujua historia ya kanisa hili la Anglikana la Mtakatifu Andrea. Lilianzishwa mwaka gani na mpaka sasa hivi kanisa lina miaka mingapi? Historia yote kwa ujumla.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kueleza kwa kifupi sana historia ya kanisa. Na kanisa hili lilianza muda mrefu kidogo, miaka ya 70, ambapo tulikuwa tukitumia chapo ya chuo cha Msalato Bible College, na sasa toka mwaka 2005 tulihamia hapa, tukajenga jengo letu hapa, na tuko hapa kanisa la Andrea Mtakatifu, tunaendelea hapa na tuna kwaya yetu ya Mtakatifu Andrea ambayo tunamtukuza Mungu na kumsifu Mungu hapa kama unavyotuona.
Toka kanisa limeanza mpaka sasa hivi ni miaka mingi. Umesema kwamba mlikuwa mnatumia chapo ya chuo, lakini mwaka 2005 mkahamia hapa. Kanisa mpaka sasa hivi 2023 leo lina waumini wangapi kwa ujumla?
Kwa ujumla tuna waumini wasiopungua 700, watoto 400 na watu wazima 300 ambao tunamwabudu Mungu hapa katika eneo hili.
Mazingira ya kuwa accommodate watoto, kwa sababu umesema kwamba watoto wako idadi kubwa zaidi kuliko wazazi. Mazingira ya kuwa accommodate watoto kwa hapa, utaratibu ukoje?
Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli Mungu ametupa zawadi ya watoto wengi wa kutosha na tunaabudu nao hapa, lakini tunalo jengo ambalo tunajenga hapo nyuma. Baada ya jengo hili nyuma hapo kuna jengo la watoto ambalo tunaliandaa kwa ajili ya ibada za watoto. Kwa hiyo wao tunaanza nao na baada ya muda wanatoka kwa ibada yao ya mafunzo pale ya Sunday School.
Ya kuwafaa wao sasa.
Ndio.
Historia ya kwaya, tutoke kwenye historia ya kanisa tuhamie kwenye historia ya kwaya. Kwaya kama kwaya ilianza mwaka gani au ilianza mwaka sawa na kanisa?
Rasmi kwaya hii ambayo inaendelea hapa kumtukuza Mungu ilianza mwaka 1983. Kwa hiyo ni ya muda mrefu kidogo, na wengi ambao walianzisha kwaya hii wameshatoka kwenye maeneo haya, lakini wachache wapo. Wengine sasa ni viongozi wa kanisa na wengine ni wazee wetu hapa wa kanisa, na wachache ambao wamebaki wa mwanzo mwanzo kuanzia 87, 88, 89. Bahati nzuri sisi wengine tulikuwepo 88, na ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Bwana Musa, tulikuwepo miaka ya 88
Kwa hiyo kwa kipindi hicho nyewe ndio mlikuwa sasa vijana wa kanisa.
kabisa kabisa, tena sio vijana tu, bado vijana watoto wadogo kabisa.
Kanisa lina historia ya miaka mingi sana. Mtu alizaliwa akasali hapa, wazazi wakaanza kusali hapa, akashiriki Sunday hapa, akabatizwa.
Ndio kabisa, yani walio wengi hapa sasa wanakwaya wengi Sunday school wamefanya hapa, na sasa ni waimbaji wanamtukuza Mungu katika kanisa hili.
Kwaya kama kwaya, niko na kwaya kama kwaya ina viongozi wengi, kuna katibu, kuna mwenyekiti, kuna mtunza hazina, kuna mtu wa sare, kuna mtu ambaye anahusika na kusafirisha kwaya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, watu wa mipango. Wewe ni kama nani kwenye kwaya?
Mimi ni katibu wa kwaya, naitwa Musa Mwaluko. Namshukuru Mungu kwamba kwa sehemu na mimi sasa hivi ni katibu wa kwaya. Na kama miaka 10 hivi toka nimejiunga na hii kwaya. Japo nimeshakuwa mwanakwaya kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba toka nikiwa mdogo, kama ambavyo amesema kiongozi wangu wa kanisa, tumekuwa tukishuhudia hivi vitu tukiwa wadogo na tumeishi humo mpaka sasa hivi na sisi ni wanakwaya. Kwa hiyo mimi ni katibu wa kwaya.
Wewe kama katibu una kazi ya kuhakikisha mipango yote ya kwaya inaenda kama mlivyokubaliana. Nini changamoto ya kuongoza kundi kama hili? Kwa sababu wewe tunavyokuona ni kijana, lakini kwaya pia ina watu wazima ambao wengine ni mama zako, wengine ni baba zako, wako vijana ambao ni wa chini ya umri wako. Nini changamoto ya kuongoza kundi kama hili?
Tunamshukuru Mungu. Bahati nzuri ni kwamba unapokuwa unaongoza hili kundi hauongozi kama familia yako, yani ufanye vitu ambavyo unaamua mwenyewe. Kuna mipango ambayo inapangwa na kwaya nzima, na wewe sasa unachofanya ni kutekeleza. Wanakutuma, hakikisha muda huu tunafanya mazoezi. Kwa hiyo wewe utawaambia tuje mazoezi, lakini haufanyi kitu ambacho kinatoka kwenye akili yako peke yake. Kwa hiyo kwa kutekeleza tu mipango ambayo tunakuwa tunakubaliana wote, haiwi kazi ngumu, kwa sababu kwanza ni watu ambao wameitwa na wanajua utumishi wao, kile ambacho wanakifanya sio kitu ambacho kinakuwa kigumu, kwa sababu hauwalazimishi kufanya. Wanafanya kwa sababu wameitwa kufanya hivyo vitu.
Kwaya, wewe umesema ni katibu wa kwaya. Kwaya ina mipango mingi na 2023 huu ni mwezi wa 12. Ni mipango gani ya kwaya ambayo mliplan kama kikundi na imetekelezeka?
Tumekuwa tukipanga vitu vingi, lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu hatukupanga vitu vingi sana kuvitekeleza. Na moja ya vitu ambavyo tumevitekeleza na tulivipanga ni kuwa na toleo zuri la album ya nyimbo zetu, kuzirekodi kwenye audio lakini na video pia. Na kitu tulichofanya mpaka sasa hivi, unaweza ukaona ya wiki tu iliyopita tumeachia wimbo mmoja mpya unaitwa Haleluya. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo sehemu ya zile ambazo tumezirekodi. Ziko nyimbo 8 ambazo tumezirekodi kwenye album moja, na tutatarajia kuzitoa hizo nyimbo kadiri ambavyo muda unazidi kwenda. Kwa sasa tumeshatoa hiyo Haleluya. Kwa hiyo mpango mmoja mkubwa katika uinjilisti ambao tumepanga kuufanya, maana unajua hii ni kwaya ya uinjilisti. Kwa hiyo lengo letu kubwa lile mama la kufanya uinjilisti kufika katika maeneo mbalimbali, kuwafikia watu hata wale ambao hauwezi kufika physically. Kwa hiyo tunatoa haya matoleo kwa ajili hiyo, na tumefanikiwa kufanya hilo na bado tunaendelea.
Kwaya kama kwaya ina miaka mingi na wewe pia ni katibu wa kwaya. Mpaka sasa hivi mna album ngapi?
Album huko nyuma zimerekodiwa album nyingi. Lakini hapa sasa hivi ukisema kwa haraka tuseme album ambazo zimerekodiwa sasa hivi tuna album 2 tayari.
ambazo zipo mtaani na watu wanazisikia. YouTube, mtu akiingia tu akiandika tu jina pale St. Andrews Choir au Mtakatifu Andrea Choir Msalato, atakutana na nyimbo zote ambazo sisi tumezirekodi, ziko video pale. Kuna album mbili, lakini hii ya tatu sasa ndio project ambayo tumeshaianza na tutaitekeleza. Nafikiri mapema mwakani tutaizindua album nzima. Kwa sasa tayari ndio tumetoa huo wimbo mmoja wa Haleluya.
Kwa mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kwaya na watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ambao wanajitegemea wao kama wao, hawapo chini ya kwaya, wamekuwa wakifanya ibada ambazo ni za live recording. Wanafanya ibada lakini wanafanya pia production katika hiyo ibada, yani kwa maana ya live recording. Nyinyi kama kikundi, kwa niaba ya kikundi, wewe kama katibu, je, kwaya ina mpango wa kufanya live recording kwa miaka inayofuata? Kwa sababu tuna siku kadhaa zimebakia kumaliza huu mwaka na mmesema mmeshatoa album na nyimbo ambayo ipo katika album inatarajia kutoka.
Kuna nyimbo moja imeshatoka tayari.
Imeshatoka. Sasa mna plan ya kufanya live recording hata kwa miaka ya baadaye?
Ya, kwa miaka ya baadaye sio tu kufanya live recording peke yake, lakini kwenye moja ya vitu ambavyo vipo kwenye dira ya maendeleo ya kwaya yetu ni kuwa na hayo matamasha makubwa ya kufanya uinjilisti. Sio tu kuimba, lakini mikutano mikubwa ya injili ipo sehemu ya mipango ya kwaya yetu. Kwa hiyo unapofanya vitu kama hivyo, lazima pia ufanye kwenye ulimwengu huu wa sayansi ulivyo sasa hivi. Teknolojia ni kubwa, ili wafikie watu wengine unahitaji pia kutumia hizo tekniki kubwa za technologies ambazo zipo ili uwafikie watu wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunapanga pia kufanya hizo live recording, japo tunaenda taratibu. Hatutaki kufanya vitu vingi vikubwa kwa mara moja, vinaweza vikakushinda kutekeleza vizuri. Lakini unahitaji space kidogo, lakini unahitaji kujifunza zaidi kwa watu wengine wanaofanya ili na wewe uje ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ya mipango ambayo tunaweza kuwa nayo kwa baadaye.
Kwa hapa eneo la Dodoma na eneo karibu na kanisa, mtu akiwa anatamani kumtumikia Mungu pamoja na nyinyi kwa maana ya kujiunga kwenye kwaya, utaratibu ukoje?
Sio kitu kigumu, kwa sababu kuimba kwaya kwanza sauti ya Mungu kwa mtu. Sasa mtu akija kujiunga na kwaya, huyo mtu sisi moja kwa moja kwanza tunaamini huo ni wito ambao ameitwa na Mungu. Kwa hiyo akija hapo unampa nafasi ya kutoa kile alichonacho. Kwa maana ya kwamba, kwa sababu kwa idadi kubwa ya wanakwaya wote tuliopo, kila mtu ana kitu chake. Na akiondoka mmoja, maana yake na cha kwake hakipo. Hata asipokuwepo utagundua tu kwamba kuna mtu hapa kitu chake kimeondoka. Na kwa jinsi ambavyo tunashirikiana, kila mmoja na kipawa alichopewa na Mungu, unaona jinsi ambavyo kinafaa sana kwenye huduma. Na kwa hiyo kwa kuamini kwamba kila mtu amepewa kitu chake, unaamini kabisa kwamba kamleta Mungu pale kwa makusudi. Kwa hiyo unampokea, lakini ziko taratibu kwenye kwaya. Lazima uishi kwenye taratibu za kwaya. Ukishindwa kuishi kwenye taratibu za kwaya, maana yake unapoteza sifa ya kuwa mwanakwaya. Ndio hapo sasa utashindwa tu kufanya huduma. Lakini kama unafuata hizo taratibu, na zipo kwenye mamlaka ambazo ni Mungu mwenyewe ameziweka. Kwa sisi tupo makatibu, wala hatukumuomba Mungu kuwa makatibu wa kwaya. Na Mungu mwenyewe ametupa hiyo nafasi kuwa sehemu ya viongozi wa hii kwaya. Lakini watu wote ambao tupo sehemu ya kundi hili tunafuata utaratibu ambao haujawekwa na katibu, ni umewekwa na kundi zima.
Mzee, wewe umekuwa ukishiriki ibada katika kanisa hili la Mtakatifu Andrea kwa miaka mingi. Mlikuwa kule, sasa hivi mko hapa, mna eneo huko kwenye kwaya hii ambayo pia ina watu wazima na vijana. Utumishi kwa miaka ya zamani na sasa, tofauti ipoje? Tofauti na miaka hii ya sasa hivi ambayo kuna sayansi na teknolojia ndani yake.
Kwa kweli kwa umri wangu naweza ukaona tofauti kubwa, hasa hata tu wakati sisi tunaanza kuabudu kwenye makanisa wakati huo, vijana wanapoimba kwaya, zana wanazotumia, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana mpaka sasa. Na ukiangalia kwamba wakati ule tulikuwa tunafanya Kwa kutumia ngoma ama kutumia magita baridi. Lakini sasa hivi vijana wanataka kuwa na vyombo vizuri. Kwa hiyo kanisa lina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba vijana wanapata mahitaji muhimu kwa ajili ya huduma yao. Kwa hiyo unajitahidi kuangalia sasa unataka nini, basi unaweka jambo hilo. Lakini pia hata kwenye ibada, yani zile ibada za tulizokuwa tunafanya mwanzo haziko sawa na sasa. Watu wanataka waone ibada yenye msisimko, inaweza kuwafurahisha watu, sio kukaa kanisani na kusinzia ama kusikiliza tu fulani anafanya jambo fulani basi watu wengine wanakaa wanasikiliza. Hapana, watu wanataka wamsifu Mungu wote, waruke, wamwabudu Mungu wote, watafakari kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa, na hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tunajitahidi, kanisa letu tunakwenda vizuri na Mungu anatusaidia.
2024, siku kadhaa zimebaki kumaliza mwaka huu, na mwakani mipango inaweza ikabadilika kidogo au ikaongezeka tofauti na mipango ambayo mnayo sasa. Kama katibu kwa niaba ya kundi, mpango wenu kwa mwaka 2024 hata mmoja au miwili ipoje?
Mwaka 2024 sasa nitakuibia siri kwa sababu huo mpango bado ni siri, na mpaka mwaka uishe ndo mpango huo utakuwa umekaa hadharani, kila mtu atausikia. Lakini kwa kweli kama ambavyo ipo, sisi ni kwaya ya uinjilisti na mpango wetu kwa mwakani ni kufanya kwa ukubwa, kwa kiwango kikubwa sana, kufika sehemu zile ambazo hata hatukuwahi kufika huko nyuma, yani ndani ya nchi, nje ya nchi, ufike kimataifa. Na ndio maana tunataka kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye hizi project ambazo tunafanya, albums ambazo tunarekodi. Tumerekodi nyimbo nyingi, zaidi ya 20 tumeshazirekodi tayari, ambazo zinasubiri tu kutoka, na tushafanya video. Ndio maana utaona hata directors au producers ambao tumefanya nao kazi ni watu ambao tunaamini wanaweza kufanya kazi kwa ubora mkubwa sana, ili kwamba tuweze kufika kwenye viwango vizuri.
Dodoma ina wakazi ambao ni wenyeji na wa nje na nje ya, yani ni wakazi ambao ni wenyeji na wengine ambao sio wenyeji wamehamia. Mwamko wa ibada kwa wakazi wa Dodoma upoje?
Toka siku nyingi ukizungumzia habari ya kanisa utazungumza habari ya Mpwapwa, Mvumi huko ni Dodoma hiyo. Ukristo huo umeanza huko. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata picha ya jinsi gani wakazi wa Dodoma, na sio tu niseme kwa siwapendelei, lakini kwa habari ya ibada ni watu ambao wanafanya hivyo toka miaka hiyo, na mwamko ni mkubwa, kwa sababu labda naweza kusema wengi kutokana na hiyo origin ya Uanglikana na Ukristo kwenye taifa letu hili hapa, huwezi kukosa kuitaja Dodoma. Kwa hiyo kuna waasisi wengi wako hapa na au waliotoka hapa wana familia kwenye koo, kwenye nini. Hapa sehemu kubwa unaweza kukuta, kwa mfano sisi sehemu kubwa ya kwaya tuna hudumu hapa ni ndugu, lakini ni jamaa pamoja. Mimi hapa naimba kwaya, niko na dada zangu hapa, niko na wazazi wangu hapa, marafiki zangu wa karibu ya. Kwa hiyo kuna hiyo connection kutoka huko ambako kanisa lilianza mpaka kufika hapa hivi.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Njema sana.
Kwenye kwaya wewe unasimama kama nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya lakini pia ni mwalimu wa kwaya.
Nimepata taarifa kutoka kwa katibu kwamba mmetoa nyimbo mpya ambayo ipo ni moja kati ya nyimbo ambazo mlizirekodi. Unaweza ukatusaidia au ukawasaidia watu ambao wanatutizama kwa sasa, hiyo nyimbo inaitwaje na namna ya kuipata?
Nyimbo yetu tulio release mpya inaitwa Hallelujah na inapatikana kwenye social media, I mean hizi platform zote za digital platforms zote inapatikana, YouTube na kwenye mitandao mingine yote inapatikana. Kwa mtu anaweza akaitafuta huko, lakini pia anaweza kuwasiliana sisi kwa namna nyingine, tunaweza tukamsaidia kama yupo karibu anaweza kuja.
Kwa watu ambao wanatamani kuwakaribisha kwa ajili ya huduma, utaratibu upoje?
Utaratibu wetu kwanza, atatakiwa kuisafirisha kwaya, Iweze kufika eneo husika kwa gharama za kwake, lakini pia atatakiwa kuhakikisha kwaya imeishi, maana haiwezi kufanya huduma bila kula. Kwa hiyo lazima kwaya iweze kuishi, kama ni malazi ni wajibu wake, lakini pia atachangia hapo gharama kidogo kama shilingi 200,000 hivi kwa ajili ya kuweka uchakavu kidogo kwa huduma ya kwaya.
Asante.